Na msikiti wake Mtume alipoujenga pale Madina, alifika kwanza, kuna kabila moja linaitwa Bani Adi ibn Najjar. Kabla ya kufika hapa, alipoingia Madina alifikia kwa Bani Amru ibn Auf. Alikaa kule kwa muda siku 14 kutoka mara ya kwanza Mtume ameingia zake Madina. Baada ya siku 14 kuzitumia Bani Amru ibn Auf, akatoka pale na kwenda katika kabila lingine linaitwa Bani Adi ibn Najjar. Hili ndilo kabila alikozaliwa babake Mtume, babake Mtume, yani babu yake Mtume Muhammad sallallahu, ambaye ni Shaibatul Hamd. Babu yake Mtume anajulikana kwa jina la Shaibatul Hamd. Shaibatul Hamd ndio jina alilozaliwa nalo, lakini ameitwa Abdul Muttalib kwa sababu huyu babu yake Mtume alikuwa na ammi yake anaitwa Al-Muttalib, na yule bwana Hashim ambaye ndiyo baba wa babu yake Mtume alikuwa ni mtu tajiri sana katika ardhi ya Madina, mtu mfanyabiashara afahamikae. Ikafika hadi yuko katika safari zake za kibiashara akafa katikati ya safari, lakini wakati yuko katika sakratul maut anamkabidhisha mtoto wake ambaye ndio Shaibatul Hamd, anampa kaka yake anaitwa Al-Muttalib ambaye ni ammi yake babu yake Mtume. Al-Muttalib alikuwa ni mtu mwenye kupenda sana kuishi kule Makka. Alitoka na Shaibatul Hamd kwenda naye Makka. Alipofika zake Makka, watu wa Makka wakajua ni mtoto wake, wakawa wanamuita innahu Abdul Muttalib, innahu abdu, huyu ni mwana wa Al-Muttalib. Ndio lile jina likakuwa, lakini sio jina lake hakika, ni jina la ammi yake kakabidhiwa yeye, lakini akiitwa Shaibatul Hamd. Sasa amezaliwa katika kabila linaloitwa Bani Adi ibn Najjar pale Madina, na ndiko hapo amezikwa babake Mtume Muhammad sallallahu hapo hapo Madina, katika hilo hilo kabila la Bani Adi ibn Najjar, na ndiko Mtume kafikia alipokwenda Madina. Pale palikuwa pana eneo kubwa. Mtume alipoliona lile eneo akawaambia watu wa pale Bani Adi ibn Najjar, thaminuni bihaitikum hadha, niuzieni ili eneo. Wale wakasema wallahi innana la natlubu thamanuhu, hatukuzii Rasulullah, tumekupa hilo. La, innana la natlubu thamanu, hatukuzii hilo eneo, chukua wewe. Basi pale katika lile eneo kulikuwa kuna kuburul mushrikin, makaburi ya washirikina, kulikuwa kuna juzu'i nakhl, kulikuwa kuna vigogo vya miti, alqadr, uchafu. Faamara Rasulullah bilquburi fanubishat wabiljudhu'i faquti'at wabilqadri fasawiyat. Mtume akasema makaburi yafukueni, miti hii iliyokuwa imeota hapa ing'oeni, na uchafu chafu vote safisheni. Sahaba wakaanza kutengeneza msikiti wa Mtume pale, msikiti wa Rasulullah ukajengwa pale mahala, huku Mtume akiwapa motivation sahaba zake, innahu la aisha illa aishul akhirah fansurillahu al-ansari wal muhajira, hakuna maisha ila maisha ya akhira. Mwenyezi Mungu wanusuru muhajirina na ansar wakiwa wanaujenga msikiti ule. Kuna riwaya nyingine inasema pale palipojengwa msikiti wa Mtume palikuwa ni mahala pa watoto wawili, mmoja akiitwa Sahlu ibn Amr na mwingine anaitwa Suhailu ibn Amr. Walikuwa wanalelewa na ammi yao anaitwa As'ad ibn Zurara. Hawa watoto walikuwa ni mayatima, kwa hiyo ile eneo ni la kwao wao watoto hao. Kwa hiyo Mtume akawafuata akawaambia, niuzieni eneo hili. Wale watoto wakasema, wallahi ya Rasulullah, innana nahabu ilaika, ili eneo tumekupa wewe, chukua. Mtume akasema la, fabta'ahu minhuma, Mtume kalinunua lile eneo kutoka kwao. Alafu akawaambia, innahu la himala himalu Khaybar, innahu abarru rabbuna wa akbar. Mimi nataka ninunue, sio nataka fadhila kwamba labda nifadhilishwe ile eneo nipewe bure, free of charge. Hapana, sitaki yatokea. Mtume anaujenga msikiti wake kwa mikono yake. Sahaba wanasema Wallahi law qa'adna war-rasulu ya'mal lakana amaluna mudallan, lau tutakaa kitako na mtume ajenge msikiti wake peke yake, basi matendo yetu sisi yangelikuwa ni ya idhilali. Wakawa wanashiriki Rasul na mtume pamoja na sahaba zake kuutengeneza msikiti wake mwenye. Mtume kachukua viguzo akawa ameweka sehemu kama ndio sehemu ya kibla, na ndiko pale msikiti ukaanza kutengenezwa. Kana an-nasu yahmiluna hajaran hajaran, watu wanabeba jiwe moja, labinatan labinatan, simenti moja moja. Wa kana Ammar ibn Yasir yahmilu labinataini labinataini wa hajaraini hajaraini, watu wanabeba mawe moja moja, lakini Ammar ibn Yasir anabeba mawe mawili, kama simenti anabeba mbili, kulia na kushoto. Mtume anamwambia annasu yahmiluna hajaran hajaran wa anta tahmilu hajaraini hajarain, watu wanabeba jiwe moja moja, wewe unabeba mawe mawili mawili. Ammar, laka ajran, wewe utalipwa mara mbili, utalipwa mara mbili. Na ujra mwingine sharbatu laban, utakunywa maziwa baadaye. Walakinna sayaktuluka alfi'atu albaghiya, lakini litatokea kundi ovu litakalokuja kukuua wewe Ammar. Basi sahaba aliposikia kwamba Ammar kaambiwa kwamba ana ujira mara mbili, fayuthaqilunahu, wakaanza kumjazia ile simenti ile, wakaanza kumjazia hasa, ikiwa anabeba kwa uzito. Akifika kwa mtume anamwambia, ya Rasulullah, innahum yaktulunani yahmiluna alayya ma la yutiqun, wananibebesha wasioyaweza, wananiua hawa. Mtume akamwambia, laisu haulai yaktuluna, sio hawa watakaokuua, innama yaktuluka alfi'atu albaghiya, itakuja kutokea fitna, kutazuka kundi ovu ndilo litakalokuja kukua. Na kweli wakati wa fitna, wakati wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, kulikuwa kuna mvutano mkubwa. Waliukuta mwili wa Ammar ibn Yasir umekufa, uko njiani. Watu wakasema waliomuua huyu bwana kama mtume alivyosema ndio watu wa ovu. Na usishangae waliomuua ni miongoni mwa Waislamu. Ilikuwa ni wakati wa fitna kubwa sana. Ukisoma hadithi ya Ali ibn Abi Talib utakutana na mambo makubwa yaliyojiri baina ya Ali pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan. Nilikuwa nakupeni stori ndogo tu ya kujengwa kwa msikiti wake mtume wetu Muhammadi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini sio malengo. Malengo yetu ni kupelekeni hapa ala rajulin alladhi ishtara al-akhira bidunya. Kuna mtu ameiuza akhira, ameiuza dunia akanunua akhira. Kisa hii mwaka 2020, mwaka 2020 mara ya kwanza nakaa kwenye Majlis Sharif hapa, niliwahi kuisimulia, na ilikuwa shekhe hayupo siku zile, ilikuwa mughafala, hakuhudhuria na watu walikuwa washafika, lakini Mwenyezi Mungu ana karam. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma kule, mara nyingi wasipendi kukaa mbele, nakaa nyuma kule zaidi. Basi kwa vile nikapata taarifa shekhe hayupo, nikasema wacha nirudi. Nikainuka nikazunguka hivi nyuma, nikamkuta Sheikh Hamza hayupo hapa, Maalim Dari, sijui alinijua wapi. Njoo, shekhe hayupo, kakae wewe pale. Nikasema haya, najua huyu Mungu ndo kanichagua, la likhtiyaru illa lillah. Nikatumia fursa ile na nikawepo katika majlisi. Wallahi kutoka siku zile mpaka leo kina Sheikh Ali hawakuniacha kuwepo katika majlisi. Akiwa hayupo Sheikh, basi tunaziba viraka vyake. Hatusemi kwamba ndio mashekhe wamealipa, hapana, hayupo shekhe mwenyewe, tunakuja kukaa sisi wanafunzi. Imam Shafi siku moja alikuwa anatamani pale anapokaa Sheikh Waqi' akae yeye shekhe wake. Katika lugha nyingine au katika lugha nyingine alikuwa akiitwa Sha'b, alikuwa anatamani akae yeye pale ambapo shekhe wake anakaa. Siku hiyo shekhe wake kapata safari mbali kwenda, shekhe wake akamwita Shafi akamwambia, kaa baada yangu mimi mpaka nitakaporudi. Imam Shafi alipopata fursa ile akaitumia vizuri, akafutu masala ya watu takriban 100. Wakati anarudi Imam Shafi, Shafi anayakusanya masala yote aliyoyafutu mbele ya Imam Shafi.
Imam Shaabi akamsahihisha kwa masala 60. Masala 60 yote kapata, lakini masala 40 kawapeleka watu mchungwa, kudhihirisha kwamba bado alikuwa anahitaji kupata ilmu. Ntasabbar ala murra aljafa min muallimi wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati man lam yadhuq dhulla alilmi sa'a tajarra'a lidhulli aljahli tula hayati man fatahu at-ta'lim waqta shababi fakabbir alayhi arba'an liwafati inna alfata bililmi wattuqa fa in lam yakun fala i'tibara lidhati. Ilmu ndo kila kitu. Kwa hiyo Shafi akaona kumbe nina haja ya kuendelea kukaa katika majlisi. Ala kulli, kisa hichi ninachotaka kukisimulia leo nilipata mara ya kwanza kukisimulia hapa, lakini hakikuwa mutawala kwa sababu ya muda ulikuwa wadhiki sana. Hebu leo tutumie ule ule muda kama tutamaliza au hatutomaliza. Ni mtu kaiuza dunia, thamani yake kainunulia akhira. Man hadha ar-rajul, atakuwa nani mtu huyu ambaye hakuithamini dunia hata kwa thamani ndogo? Yabiu dunyahu bi ukhra. Kana alfata, alikuwa ni kijana tu mdogo. Ahadu min alafi almuallafati alladhina kharaju fi dhahiri makkata liyashhadu masra'a Khubayb ibn Adi ahadi min ashabi rasulillah ba'da an dhafiru bihi qadra. Huyu kijana, historia inatuambia alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu maelfu waliokusanyika kushuhudia mauaji ya kikatili yanayofanywa na Makuraishi kwa mmoja miongoni mwa sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Khubayb ibn Adi. Huyu sahaba anaitwa Khubayb ibn Adi, ndiye ambaye atauliwa na Makuraishi pale Makka. Sasa Said ye alikuwa ni mmoja miongoni mwa waliokusanywa kushuhudia hayo mauaji, kwa sababu Makuraishi wamemchukua wakamuue mbele za watu. Wamemchukua huyu bwana katika vita vya Badri, katika mateka waliochukuliwa miongoni mwa Waislamu, anaitwa Khubayb ibn Adi. Kwa hiyo akauliwe mbele za watu wa Makka wote washuhudie, ili kuwapa hadhari yeyote atakayetoka kumfuata Muhammad, litakalomkumba ndilo lile lile linalomkumba Khubayb ibn Adi. Maana atakavouliwa ni kuuliwa kinyama kinyama. Subhanallah. Lakini huyu kijana Said ibn Amir kana alfata alyafi, alikuwa ni kijana mzuri sana, mutadaffiqatu min an yuzahima an-nas bilmawkib, futuwatuhu mutadaffiqa, ule ujana wake ulikuwa umekamilika. Unatakiwa kama kijana nafasi yako uitambue, nafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nafasi masulia. Siku ya Kiyama lazima uulizwe kwa ujana wako. Mtume amesema katika hadithi, la tazula qadami abdi yawma alqiyama hatta yusalu an thalatha. Siku ya Kiyama mtu hatoinua mguu wake mpaka mambo matatu aulizwe. Mmoja miongoni mwa matatu hayo, an shababihi min aina ablaitahu, ujana wake kaumalizia wapi? Isije ikafika hadi mtu anakamata kichwa anasema ya laita shababi udi faukhbiruhu bima faala almashibi, ya reti ujana wangu urudi niupe taarifa ulivyoniharibia uzee wangu. La, alana waqad asai, leo ndo nakumbuka ujana kurudi, wakati ushafanya maasi huko makubwa kweli kweli. Kuna watu aina saba watapata kivuli siku ya Kiyama. Mmoja miongoni mwao shabun nashaa fi ibadati llahi wa taa, ni yule kijana amemea katika tabia au taa ya Mwenyezi Mungu. Leo vijana hawakutikani na hayo. Kijana akiwa na taa ya Mungu, akiwa na tabia ya kumtambua Allah, kujisogeza, anaonekana limbukeni kweli kweli. Umekosa kazi za kufanya wewe, hakuna ajira, eh? Umeamua ukawa imamu wa msikiti ukatoe kutu, anaonekana limbukeni, wakati ndio mambo ya kujihusisha nayo. Mtizameni huyu kijana wa Umar ibn Abdul Aziz, anaitwa Abdurrahman ibn Umar ibn Abdul Aziz, au katika riwaya Abdul Malik. Na naam, huyu kijana alikuwa na umri wa miaka 17. Alitoka anaingia nyumbani kwao alfajiri, anamuona babake amelala, yani Umar ibn Abdul Aziz anaingia ndani na yeye Umar amelala. Mtoto akamfuata babake akamuuliza, ya abi, madha turidu an tasnaa, Baba, unataka kufanya nini? Umar akamuuliza, akamwambia mtoto wake, uridu an aghfuwa qalilan laqad sahartu al-laylata al-bariha ma'a ammika Sulaiman inna jasadi taqa, nataka kupumzika, jana usiku nimezunguka sana na ammi yako Sulaiman, mwili wangu una machofu mno, nataka nipumzike kidogo. Mtoto akamwambia babake, ya abi, aturidu an taghfua qabla an turadda al-madhalima ila ahliha, unataka kupumzika wakati ninaona haki za watu zipo ndani? Kuna haki za watu bado zimo ndani zinahitaji kuwafikia wenyewe. Wewe ulale, wenyewe watazifikia, zitawafika saa ngapi haki zao? Baba akamwambia, ya bunayya aghfua qalilan, napumzika kidogo, hatta idha hana waqta adh-dhuhr, mpaka ukifika wakati wa adhuhuri, sallaitu ma'a nnas thumma radadtu al-madhalim, nitasali na watu kisha nitarejesha haki za watu. Mtoto akamwambia babake, waman laka ya abi hatta tasila ila dhuhur, sasa baba umemdhaminia nani muda wako wa kufika dhuhuri? Nani uliyempa wakati wewe ulale wakati wako awe na yeye au awe nao yeye, ukifika dhuhuri wakati wako akurejeshe? Nani uliyempa wakati huo? Kama umemkabidhi Allah, basi rejesha haki za watu kwanza, halafu ndio uje upumzike hapo. La si hivyo, huwezi jua, huenda muda wako wa kifo ndio utakujia wakati umelala. Baba yule aliinuka, tunaambiwa na ulama, fa alhabat tilka alkalma azimata Umar, yale maneno yalimfanya Umar ibn Abdul Aziz usingizi wake uruke. Akamwita mtoto wake akamwambia, taali, njoo karibu yangu, udnu minni ya bunayya. Akampiga kamama, akamkumbatia, alafu akasema alhamdulillahi alladhi akhraja min salbi man yu'inuni fi dini, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyemtoa kwenye uti wangu wa mgongo anayenisaidia katika dini. Kijana mdogo kabisa amekuja ndugu yake anaitwa Asim. Asim ametoka zake Dimashq, anakuja Madina kuja kumtembelea ammi yake ambaye ni Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo huyu kijana anaitwa Asim alipofika katika nyumba ya Umar ibn Abdul Aziz akaambiwa utapumzika katika chumba cha Abdul Malik. Ndio huyo kijana mwenyewe, utapumzika mule. Basi kijana akakubali. Alipofika akapumzika katika chumba kile. Usiku wamezungumza wenyewe mpaka alipoona sasa hivi wakati wa kulala umefika, walale. Abdul Malik akasimama akaenda akazima taa, mshumaa ule akauzima, wakalala. Anasema Asim, falamma kanat lailata atama, ulipokuwa usiku mkubwa sasa, nimeamka kutoka usingizini mwangu. Istaiqadhtu min naumi, nimeamka kutoka usingizini mwangu, na tena kilichoniamsha sautan yainu anina thukala wa yantaliqu ila anami sama. Kuna mtu yuko katika qiraa anasoma, tena qiraa kile aghraqathu bilbuka, kinamaliza kwa kulia. Na alikuwa akisoma hizi aya katika suratu Shuara, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Akimaliza anazirudia tena, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Akimaliza anazirudia tena hizi aya, maana yake kwamba hamkuona wale ambao wamechukua starehe zao kwenye dunia kisha yakawajia mauti wakafa, hakuna starehe yoyote iliyowanufaisha huko walipoelekea. Akimaliza anazirudia, anasema nikasema alhamdulillah alhamdulillah. Anasema kwa kusema vile fasakata, akanyamaza kimya. Ilipofika alfajiri akaniita akaniambia, la tukbiru ala ma sami'ta li ahad fa innahu sirru baini wa baina Allah. Mtoto wa miaka 17 anamwambia ndugu yake, lile ulilolisikia usiende kumwambia mtu, ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu peke yetu. Niambie leo mtoto wa miaka 17 yuko wapi? Anamfundisha baba yake mapenzi. Haki ya Mungu kweli. Nyie angalieni katika jamii, mtoto wa miaka 17 anajua ulimwengu wote ulivyo. Na mimi nilikuwepo katika miaka 17. Kwa hiyo nimeona, nimeshuhudia, nimewakuta ndugu zangu tuliokuwa pamoja. Lakini yote inayotakiwa shababuka mutadaffiq, Ujana wako uwe sawa, isiwe mtu una tamaa. Unajua kuna vijana wengine wana tamaa, wao wanataka dunia kuikusanya yote, mpaka kathura alhalali au jamaa alhalal maa alharam litukthira dakhala alharamu ala alhalal fabu'thira. Anakusanya sasa halali haramu, wakati mmoja haramu inaingia kwenye halali, inamzika katika kaburi lake, hakuna lolote. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kwamba kila anachokikusanya kitaishi naye milele. Hapana, lazima ujifundishe kumtambua Mwenyezi Mungu ili umtegemee siku za siku huko, ikifikia hadi yako uwe na nafasi nzuri. Waislamu, kijana huyu wakati yuko pale katika sehemu ya kushuhudia kifo mauaji ya kinyama yanayoendelea, alimuona yule Khubayb anawaambia Makuraishi haya maneno, in shi'tum an tatrukuni usalli rak'atayn qabla masra'i. Khubayb anawaambia Makuraishi, kama mnapenda naombeni muniruhusu ni swali rakaa mbili kabla hamkuniua. Rakaa mbili tu kabla kuniua. Wale Makuraishi wakamwambia qum waf'al, simama na ufanye, lakini leo hutoki hapa, lazima ufe. Akasimama Khubayb akaelekea katika ule ubao uliowekwa, kwa sababu alikuwa kaandaliwa ubao ndio hapo atalazwa na kuchinjwa kinyama kinyama. Kwa hiyo akauelekea ubao ule, fasalla rak'ataini ya lihusnihima wa ya litamamihima almutmainnaini alkhashi'ataini, kasali rakaa mbili nzuri zenye utulivu. Kamaliza, kainuka akawafuata wale mabwana Makuraishi, akawaambia yasudu lwujuh, nyinyi nyuso korofi, laula an tadhunnu anni ataltu as-salata jaz'an min al-mauti lastakthartu min as-salah, lau mngelikuwa hamna dhana kwenye akili zenu ya kwamba ati nitaswali sana kuogopa kifo, ningeswali sana, lakini mimi mauti siyaogopi, nichukueni na munimalize. Wakamchukua wakamlaza katika khashabati salbi, katika ubao ule tayari kwa kuchinjwa. Thumma shahida qaumahu biayuni rasi, akainua macho yake Khubayb kuwatizama waliokusanyika pale wote. Thumma yumathilunahu qit'a tilwa alqit'a, yumathilunahu wa huwa hayyan. Wale Makuraishi wakaanza kumchinja huku yuko hai, kamata sikio lile wanalichinja, wanakamata pua hii wanaichinja, anatoa jicho lake, vidole wanavichanja hivi kidogo kidogo, yani shay'an qit'a tilwa alqit'a, kidogo kidogo. Tena wakimpiga na wakimuua na kumchinja namna ile, wanamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta naji, unapenda hapa awepo Muhammad wewe uokoke? Tuambie, hapa awepo Muhammad wewe uokoke, tuambie tutampata wapi Muhammad? Sikiliza mtu anayempenda kweli mtume wetu Muhammad anasema la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna Muhammadan yukhadhu bishawkati. Wallahi alazim, uko aliko mtume wangu, mwiba umchome na umia mimi, mwiba umchome na umia mimi. Sahaba alikimpenda sana mtume, walikuwa wanampenda vya kutosha sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq siku zile mwanzo mwanzo wa Uislamu walikuwepo katika nyumba ya Arqam ibn Abi al-Arqam. Mara wakasikia mlango unagongwa kwa nguvu, ukavunjwa mlango. Wanaingia Makuraishi na azima zao zote, waliwatandika wote waliokuwa mle, na Abu Bakr alikuwa ndo anazungumza, alipigwa mpaka akasuffocate, kapoteza fahamu, akabebwa na watu fulani wakamrejesha nyumbani kwao kwa babake Abu Quhafa. Abu Quhafa akasema, akifa Abu Bakar, wallahi Makuraishi watanlipa, akifa huyu watanlipa mimi Makuraishi. Kilichotokea, Abu Bakar akapata fahamu zake. Alipopata fahamu zake, anauliza watu, akhbiruni madha faala rasulillah, niambieni mtume yupo na hali gani? Watu wanamwambia angalia hali yako kwanza. Anasema la, niambieni mtume yupo hali gani? Wanaambiwa mazala ala qaidi alhaya, bado yuko vizuri. Anasema sikuaminini mpaka nikamuone. Wakifika wanamuona mtume yuko vizuri kabisa. Wana sahaba walipokuwa wanamjali mtume zaidi kuliko wanavyozijali nafsi zao. Siku moja mtume alipata taarifa, Abubakar alipata taarifa mtume anaumwa. Abubakar akatoka kwenda kumkagua mtume. Abubakar kaumwa kwa kumwona mtume. Mwenyewe Abubakar anasema maridhal habibu fazurtuhu Famaridhtu min hadari alayhi faata alhabibu yadhuruni fashufitu min nadhari ilayhi. Anasema ameumwa kipenzi wangu, nimeenda kumtembelea, nimeumwa mimi kwa kumuona. Akanijia mimi kipenzi wangu kwa sababu amesikia ninaumwa, nimepoa kwa kumuona. Yani innal habiba ila alhabib au innama alhabibu lilhabibi muti'u. Sasa Khubayb anatolewa roho yake huku akiulizwa tuambie Muhammad tutampata vipi, lakini anamsalimisha mtume wake, anasema alipomwiba sitaki umchome, nyinyi malizeni tu na mnitoe roho yangu. Wakati inatolewa roho yake, waliokuwepo pale wanapiga makelele, uktulu, auliwe huyo, auliwe. Mayowe yalikuwa si ya kawaida. Khubayb akatizama juu akasema kumwambia Allah, Allahumma qtul, Allahumma uktuluhum badada, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahad. Ewe Allah, lipiza kisasi kwa kila aliyenifanyia hili, muue kila aliyenifanyia hili na usimwache hata mmoja. Na kweli amepoa Abu Sufiani tu, waliobakia wote waliuliwa na Mwenyezi Mungu kinyama kinyama na wao, kama walivyomfanyia Khubayb ibn Adi. Aliyekuwa ni Abu Sufyan. Hili tukio baada ya kumaliza, watu wakaondoka pale kama kwamba hakukutokea kitu. Lakini yule Said ibn Amir alikuwa hapati usingizi, kila akilala lile tukio analiota kwenye usingizi wake, na akikaa kitako hivi analiona lile tukio kana kwamba linajitengeneza tena mbele ya macho yake. Akaogopa alla yas'aqa alayhi sa'iqatun min as-samaa au yakhirra alayhi al-jibal, kaogopa usije ukelele kumtokea mbinguni ukampiga, au jabali kutoka mbinguni likamwangukia. Kaogopa sana Khubayb, Said ibn Amir. Na kumbe inavyosemekana Khubayb ibn Adi alikuwa ni sahiba mkubwa wa Said ibn Amir, huyu kijana tunayemtaja leo. Na Khubayb alikuwa akimpa wasia sana ndugu yake Said, anamwambia ya Said, inna alhayata haqqa aqida wal jihad fi sabilillahi aqidatun hatta almaut. Haya maisha aqida yake ni Uislamu, na kujitolea kwa ajili ya Uislamu huo ni aqida mpaka kifo. Akamwambia innal imana rasikh, imani ni tamu, tafalu al-aajib wa tafalu al-mu'jizat, imani inafanya maajabu na inafanya miujiza. Wala yuhibbu ahadun illa rasulullahi alladhi yuhibbu ashaba, na hakuna mtu anayewapenda watu wake kama Muhammad anavyowapenda sahaba zake. Hebu muamini, mkubali mtume. Sasa kipindi chote kile cha uhai wa Khubayb, Saidi anakuwa mawaidha, Saidi alikuwa hayataki. Leo hapa Saidi ndo anayakubali mawaidha yale. Ametulia Said kwa muda mrefu, baadaye mwisho akakimbia kwenda zake Madina kumtafuta mtume. Fa'alana shahadataini inda rasulillah, akaingia katika Uislamu Said ibn Amir al-Jumahi, akashuhudia na mtume vita vya Khaibar na vita vingine vyote vilivyoendelea pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mtume akafariki. Said akaishi katika ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq. Said ibn Amir aliishi katika ukhalifa wa Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn al-Khattab. Katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab inasemwa ya kwamba siku moja Said alitoka na kumfuata Umar ibn al-Khattab. Wakati ule Umar ndo khalifa, akifika anamwambia, ya Umar, usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llah, na kupawasia muogope sana Mwenyezi Mungu dhidi ya watu, usimwogope watu dhidi ya Allah. Allah ndio ana haki ya kuogopewa. Wala tuqaddimu qawluka fi'lan inna khayra alqawli ma saddaqahu alfi'l, wala usije ukatanguliza vitendo kabla ya kauli. Hakika ya ukweli wa vitendo kauli zake ni njema. Manake sema kitu, nitafanya kitu fulani mahala fulani, alafu onekana unakifanya kitu kile. Sio unasema alafu ufanyi, au sio unafanya bila ya kusema. Aqim wajhaka linnasi min ba'idi almuslimina wa qaribihim, watizame sana Waislamu wa mbali na Waislamu wa karibu. Sio Waislamu wa mbali unawasahau, Waislamu wa karibu ndio unawapa neema. Hapana, Wote wana haki, wale wa mbali na hawa wa karibu. Wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika wa ahli baitik, wapendelee watu kile unachokipenda wewe na watu wa nyumbani kwako. Wakrah lahum ma takrahu li nafsika wa ahli li baitik, nachukia kwa watu kile unachokichukia wewe na watu wa nyumbani kwako. Wala takhafu lawmata laim, lawama hukosi. Kama kiongozi lawama hukosi, hata ufanye vipi. Ridha aljamii ghayatun la tudrak wa ridha Allah ghayatun la tutrak, fadrik ma la yudrak watruk ma la yudrak ma la yutrak. Kuwaridhisha watu wote, jambo hilo huwezi kufikia, lakini kumfanya Allah aridhike, hilo jambo usiliache. Sasa yale unaweza kuyadiriki yachukue, yale usiweza kuyadiriki achana nayo. Umar akamuuliza Said, waman yastati'uhu dhalika ya Said, sasa yeye unaniambia nani anayeweza? Said akamwambia yastati'uhu rajulun mithlaka ya Umar, mwenye kuyaweza ni mtu mfano wako Umar. Walaysa li ahadin man wallahu Allahu min almuslimina illa anta, hakuna yeyote aliyepewa uongozi na Waislamu zaidi ya wewe. Wewe ndio mwenye haki ya kuyafanya hayo yote niliyokuambia. Umar akamwambia sawa, nitayafikiria, nenda. Said akaenda. Baada ya muda Umar akakaa na mawaziri wake, akasema yule kijana yule muhimu sana, anajua hasa mawadhi'ul khilafa, lazima nimuite. Akamuita amama wuzaraihi, mbele ya mawaziri wake, akamwambia ya Said, ana muwalluka fi Himsa, mimi nimekuteua kuwa kiongozi wa Himsa. Sasa hivi wewe ni kiongozi wa Himsa. Said ibn Amir akasema anshuduka lillahi alla taftinani ya Umar, na kuapia kwa Mungu usinipe huo mtihani. Kumbuka huyu alikuwa ni kijana ambaye shababuhu mutadaffiqatu min an yuzahima an-nasa bilmawkib, alikuwa ni kijana mambo ya uongozi hayapendi. Hatta hadha shuyukha ka amthali Abi Sufyan ibn al-Harbi wa Safwan ibn Abi Umayya wa mimman wa ghayrihima mimman yatasaddaruna al-mawkib. Alikuwa sio kama Abu Sufyan wala sio kama Safwan ibn Umayya waliokuwa wakipenda sana uongozi. Alikuwa hatamani, na Mtume alikuwa akimwambia Muadh, ya Muadh taal, inni la uhibbu la tahris anil imara. Muadh, nakupenda sana mimi, usiwe na pupa ya uongozi, usiwe na pupa. Innal imara la azma, uongozi una azma kubwa, utabeba majukumu wewe, kwa hiyo kuwa na hadhari. Kwa hiyo anasema usinipe mtihani huo Umar, siuwezi. Umar ibn Khattab akamwambia ya Said, wada'tum hadha al-amri fi unuqi thumma takhallaytum anni, mbona mimi mmenivisha suala la uongozi na nimekubali. Wewe mimi nakuita katika uongozi unanikhalifu, unaniacha, unanitenga, unanidharau. Kwa nini? Wallahi la ad'uka, sikuombi, ana muwalluka fi Himsa, na kuteua kuwa kiongozi wa Himsa. Himsa ni mtaa mdogo uliokuwemo ndani ya mji wa Kufa, na Kufa ni mji uliokuwemo ndani ya jiji la Iraq. Kwa hiyo anamwambia nakuteua kuwa kiongozi wa Himsa, nenda Himsa kaiongoze. Ala nufridhu laka rizqan, kwani hatukupi mshahara wewe? Tutakulipa bwana, nenda. Said akasema wama af'alu bihi ya amira almu'minin fa inna hawaiji yazidu baita mali almuslimin, wallahi mimi nina matatizo mengi, ayo mtakayonipatia katika mshahara wangu yanazidi hata baitu mali almuslimin. Umar akamwambia hata kama wewe nenda kaongoze Himsa, unajua alama za uongozi, kwa hiyo nenda kazitumie Himsa. Akatoka Said akaenda zake Himsa. Himsa ilikuwa haina kiongozi. Kwa hiyo alipofika kule akaongoza ardhi ya Himsa. Umar alikuwa na kawaida moja, kila ardhi alipeleka viongozi wake ambao hao kazi yao ni kuwatafuta watu mafukara, masikini, wajane, mayatima, wenye haja maalum na watu wengine. Hao watu waorodheshwe katika karatasi majina yao, halafu wapewe haki zao kutoka baitu mali muslimin. Kwa hiyo kila mji ulikuwa unapeleka hii barua kwa Umar ibn Khattab pale Madina. Basi miongoni mwa miji hiyo na hata mji wa Iraq katika kijiji cha Kufa, Katika mtaa wa Himsa, na wao walipeleka barua yao kwa Umar kwa wale kuorodheshwa wale watu masikini. Basi Umar akawa anasoma zile barua zote zilizokuja, zote zile anazisoma. Ilipofika barua ya Himsa, akaichukua akaanza kuangalia majina yaliyokuwemo ndani mule. Kuangalia majina, anasoma fulan wa fulan wa fulan wa fulan wa Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Akauliza watu, man Sa'id hadha? Nyinyi kutoka Himsa, nyinyi viongozi wa Himsa, huyu Said gani huyu? Mbona nakuta jina la Sa'id ibn Amir hapo? Wakamwambia amiruna, huyo ndio yule kiongozi wetu uliotuletea. Umar akashtuka, amirukum fakir, nyinyi kiongozi wenu fukara. Akasema naam, la tamurru ala baitihi ayamu tiwal wa la yuqadu fihi nahrun, nyumbani kwake zinakatika wiki, mwezi, hata mwaka hakuwashwi hata moto. Zamani ilikuwa kinaya ya kujua watu hawa ni wapishi au si wapishi, huwa unaonekana moto au moshi unafuka. Sasa ukionekana moshi unafuka, hapa watu wanapika. Kwa hiyo ilikuwa watu wanajua kwa namna hiyo. Lakini watu wakitizama nyumba Said, hawa watu vipi, mbona hawapiki? Wakajua kiongozi wao ni fukara. Kwa hiyo wakamuingiza jina lake katika orodha ya watu maskini. Wakamwambia Umar kwamba na yeye katika watu maskini. Fabaka Umar, Umar alilia, hatta ballalat dumuuhu lihiyatu, ndevu zake ziliroana kwa machozi. Anapatikana vipi katika ardhi kiongozi maskini? Said akachukua fedha, faja'alaha fi sura, akazitia kwenye mfuko, akawaambia wale mabwana, chukueni hizi pesa mpelekeni Said, faqra'u minni salam, msalimieni sana Said, mwambie inna amira almu'minina ba'atha ilayka hadhihi alamwali litasta'ina bihi ala qada'i hajatik. Mwambie Said awe na hizi fedha zimsaidie katika kutatua matatizo yake, hapaswi kuwa fukara. Basi wale mabwana wakachukua furushi la Said ibn Amir al-Jumahi na zile haki za watu maalum katika ardhi ya Himsa. Wale mawaziri wa Said wakarudi zao Himsa. Wakifika Himsa wanamuona kiongozi wao Said, wanampatia haki za Waislamu na wanampatia haki yake aliyopewa na Umar. Wale mabwana kisha wakaenda zao. Kazi ya kugawa ni ya Said ibn Amir al-Jumahi. Lakini lile fuko peke yake limemshtua. Akafungua ndani, anakutana na madarahim madarahamu, akapiga mayowe, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mke wake alikuwa yuko jikoni, akasema amata amirul mu'minin, amekufa Umar ibn Khattab. Said akamwambia ashaddu min dhalik, kuna kubwa kuliko hilo. Mke akasema asiba almuslimina fi waqa'atin, Waislamu wamepata msiba. Umar akasema, Said akasema ashaddu min dhalik, kuna kubwa kuliko hilo. Mke akasema wama ashaddu min dhalik, sasa jambo gani kubwa? Said akamwambia laqad dakhalat ad-dunya fi baitina litufsida akhiratina, dunia imeingia nyumbani mwangu inataka kuniharibia akhira yangu. Mkewe akamwambia hal takhlusa minha, unaweza kuitoa? Said akamwambia au tuininani, utanisaidia mke wangu? Mke akasema naam, ndio. Mume akamwita taali, njoo sasa. Akatupiwa mapesa mbele yake. Mwanamke akitizama pale, fulus tughayyiru nufus, almalu mayalu wa dirhamun daru ham, pesa mengi kweli kweli. Akamwambia mumewe, wallahi kweli dunia inataka kutuharibia akhira yetu, tuitoe haraka iwezekanavyo. Zikagaiwa fedha mara mbili, akamwambia hizi hapa chukua, kawape shoga zako maskini, hizi nitachukua nitakwenda kuwatafuta rafiki zangu maskini ni wapi. Niambie, mke gani wa namna hii? Mke gani wa namna hii? Nyumba yako ile pale wewe, hujaezeka bati jekundu tokea mwaka 2000 ulipoezeka, Na mkeo kila siku hili bati lishafanya wekundu wa nini ile wa nini zile rust. Mimi nataka tutoe tutie bati lekundu lile lenyewe. Namwambia tutatia. Siku hiyo umepata pesa, unamwambia mke wangu hizi pesa nazipeleka wakfu msikitini, atakutia kibao kikikumbuka ukikwepe. Haki ya Mungu. Lakini sio wake zetu. Mwenyezi Mungu awatengeneze wake zetu. Naam. Mke ni sehemu kubwa katika maisha. Ndio maana Mtume alikuwa anasema katika hadithi, min saadati dunia, katika furaha kubwa dunia, almar'atu salih, kuwa na mwanamke mzuri bora ni sehemu nzuri ya dunia, kummiliki mwanamke. Na Mtume alipewa wanawake bora, ingawa hawatafikia ule usawa katika ubora, watakinzana na kuna mambo lazima tu watavutana, watoke kwenye hali zao, kwa sababu inna kaidakunna adhim. Inasemekana siku moja Mtume aliwahi kuwaita wake zake wote, alikuwa anaumwa sana kipindi kile, mwisho mwisho wa uhai wake. Alipowaita akawaambia wake zake, enyi wake zangu, fa inni la astati'u an adura ila buyutikum, mimi siwezi tena kuzunguka kwenye nyumba zenu, nitoke kwa Hafsa nende kwa Aisha, kwa Aisha, kwa Sauda, kwa Sauda, kwa Maimuna, Maimuna, Juwairia, Juwairia, Zainab, siwezi tena vile. Fahal ta'dhanunna li an akuna fi baiti Aisha, je, mnaweza mkaniruhusu nibakie kwa bibi Aisha? Wake za Mtume wakamwambia bakia huko. Qulna naam, bakia huko. Subhanallah. Unadhani wanawake wa kileo wangemwambia vipi? Huko toka asubuhi ulikuwa unakupenda, si leo tuko toka asubuhi, wakati uzima wako ulikuwa hukujali kwako huko. Unaweza ukachanganyikiwa mtu mzima. Kuna mtu alifananiza baraza na godoro la konfi. Watu washaondoka maskani wote saa 4 za usiku, watu wanamwambia bwana, una wake wawili, una vitanda viwili, lakini bado umelala maskani hapa, nenda kwako. Anasema vitanda viwili vyote vinawaka moto, bora hapa kwenye baraza hii inaonekana kwa kwenye godoro la konfi. Vitanda vyote vinawaka moto. Najua kwa kwake huko hakuna amani hata kidogo, vita kali. Kama yule bwana alikuwa na mke wake, walikuwa wasemeshani katika nyumba, mke amsemeshi mume, mume amsemeshi mke, wote vijana tunasema wameliana bati. Kumbe mke wangu chakula hichi kimepikwa kwa jirani, katika jirani. Wewe unasifu chakula. Jamaa akakimbia kuroa kwa matone kuja kuingia kwenye bwawa. Kwa hiyo Said alikuwa na mke mzuri, nimwambia tuitoe dunia, wakaitoa. Watu wa Himsa, tumalize, walipeleka mashtaka kwa Umar. Namwambia Umar, bwana, yule kiongozi uliotuletea yule hatumuelewi. Huyu kiongozi ana nyudhuru nyingi sana, hebu tunakuomba uje umhukumu au tuondolee, tuletee kiongozi mwingine. Umar akasema basi subirini tukutane naye. Wakakutana watu wa Himsa na Said ibn Amir al-Jumahi pamoja na Umar ibn al-Khattab kama ni hakimu. Umar akawauliza, malladhi tashkuna minhu, niambieni mnamshtakia nini kiongozi wenu? Watu wa Himsa wakasema, innahu la yakhruju ilaina fi sabaha hatta yataala an-nahar, huyu kiongozi wetu ana ila asubuhi hatoki mpaka mchana ndo anatoka. Kiongozi gani huyo anajali wakati wa mchana tu? Asubuhi tuna mambo yetu tele tunataka kutatuliwa, ye hayuko. Umar akamuuliza Said, madha taqulu fi hadha ya Said, tuambie Said unasema nini kuhusu hili? Said ibn Amir akasema, wallahi ma kuntu uhibbu an u'lina dhalika, sikuwa napenda kulisema hilo, walakin la budda minhu, lakini sina budi kulieleza. Umar, mimi nyumbani kwangu sina mfanyakazi, sina mfanyakazi. Aqumu ana, mimi mwenyewe ndo nasimama, nachukua mkate natengeneza, thumma khammartuhu, kisha nautia hamira vizuri, naupika vizuri. Ukishakumaliza kupika na nawapa watoto wangu na wake zangu na mke wangu apate kula. Hapo inakuwa mchana ushafika tena, ndo natoka ndani ya nyumba.
Umar akaridhika, akawauliza tena, wamadha tashkuna minhu aidan, jambo gani lingine mnamshtakia? Wakasema innahu la yajibu ilaina, huyu bwana ana kawaida hatujibu. Innahu la yajib billayl, hajibu usiku, tunamuita usiku, Saidi tuna matatizo usiku huu yametokea, hajibu wala hatoki ndani. Saidi akaulizwa, sema kuhusu hili Saidi. Saidi akasema wallahi wa aidan ma kuntu ana uhibbu an u'lina, na hilo pia nilikuwa sitaki kulisema, lakini la budda minhu, sina budi. Laqad ja'altu an-nahara li ajlihi wal-layla li ajli Allah, usiku mimi nimeufanya kwa ajili ya Allah, mchana wanitumie wanapotaka, lakini usiku waniache na Mungu. Usiku nimeufanya kwa ajili ya Allah, wao saa zote niwe na wao tu? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Omar akauliza tena, wamadha tashkuna minhu aidan, jambo gani lingine mnamshtakia? Wale wakasema innahu la yakhruju ilaina yawman fi al-usbu'i, katika wiki kuna siku moja ndo hatoki yote, si asubuhi, si mchana, si usiku, hatoki siku nzima. Omar akamuuliza, haya vipi kuhusu hili? Saidi akasema, mimi Omar sina nguo, nguo yangu mimi ndo ilovaa. Kwa hiyo hiyo siku nisiyotoka husimama kuifua, halafu naianika, nasubiria mpaka inapokauka, ndipo hutoka siku pili kwa ajili yao. Omar akasema tena, jambo gani lingine mnamshtakia? Wakasema huyu tunapokaa naye katika vikao, mara tunamuona anaanguka, anaanza kupapatika, anapoteza fahamu, hatujui shida yake ni nini, kiongozi dhaifu sana huyu. Omar akamuuliza, haya vipi kuhusu hili? Said akalia akasema, mimi nimeshuhudia mauaji ya kinyama ya Khubayb ibn Adi, lile tukio bado kwenye akili yangu, kwenye macho yangu lipo, kila nikilikumbuka linanipotezea fahamu. Kwa hiyo wakati mwingine huwa nikikaa peke hivi, nikikaa muda mrefu pasi na kusema kitu, huwa nakumbuka lile lililotokea, alafu naogopa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atanihukumu, kwa nini hukumsaidia Said ibn kwa nini hukumsaidia Khubayb ibn Adi wakati ule anauliwa? Kwa nini hukumsaidia? Sasa nikikumbuka nafsi yangu inakuwa inapoteza uwezo wake na kuanguka. Umar akainua mikono yake akasema, alhamdulillahi alladhi man la yukhayyiba dhanni bi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakunipa dhana potofu kumhusu Said, kiongozi mzuri sana huyu. Akawaambia mtaendelea kubakia na Said, ana alama zote za uongozi bora. Na pale Umar ibn Khattab akachukua fedha akampa Said ibn Amir, akamwambia chukua hizi fedha, rudi nyumbani kwako kamalize matatizo yako. Akarudi Said kwa mke wake, akamwambia mke wake, chukua hizi pesa kawatafute mafukara, nenda kazitoe. Huyu mtu aliiuza dunia thamani yake kainunua akhira, kaitambua ile aya ya Allah Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, innamal hayatu dunya.